Lakini pia nataka niwasisitize watendaji wa mitaa, watendaji wa kata kutimiza wajibu wa kuwa watendaji wakuu wa serikali katika ngazi husika. Jukumu la kwanza likiwa ni kusimamia sheria, taratibu, kanuni na maelekezo yanayotolewa na manispaa katika uendeshaji wa shughuli za kila siku. Lakini jambo la tatu kwa hao watendaji ni kuepuka tamaa. Kuepuka tamaa. Haya mambo ya kupangisha barabara za wazi, mambo ya kupangisha maeneo ya wazi, haya mambo hayafai. Na kwa manispaa yetu, ndugu mkurugenzi, makosa mengine yanaweza kusameheka, lakini mtu ambaye anaamua kupangisha mpaka barabara na anachukua hela, mtendaji wa serikali, hii hatuwezi kuvumilia. Na hii ndio inasababisha mnaona barabara zote sasa hivi zinavamiwa, ni kwa sababu wapo watu wana entertain, wananufaika. Masoko yetu sasa yote yamebaki wazi, watu wamehamia wapi? Barabarani. Lakini kule barabarani kuna watu wananufaika napo. Hapa soko gani ili MDC hapa? Nani MD ili hapa? Hamna mtu mle. Lakini pale kuna mtendaji wa kata tumempangia kazi. Tumemkabidhi soko lile liende. Watu wameondoka, hajachukua hatua yote. Tuna mtendaji wa mtaa pale soko lilipo, hajachukua hatua yote. Watu wametoka sokoni, wamehamia barabarani. Anasubiri alaumiwe diwani, alaumiwe mwenyekiti wa mtaa. Wewe unayesimamia sheria, unayesimamia bylaws za halmashauri, umetimiza wajibu gani pale? Kwa sababu utumishi unayo kazi kubwa ya kufanya, kubwa. Kama ni wenzetu wanahitaji counseling, counsel them. Kama wanahitaji ushauri, wape ushauri. Kama wanahitaji kujengewa uwezo, wajengeeni uwezo waweze kufanya kazi kwa matarajio ya wananchi na kwa mujibu wa sheria na taratibu. Sisi tunasema kama manispaa, kila shughuli ifanyike kwenye eneo lililopangwa. Serikali imetuletea hapa Ubungo Interchange, imetuletea barabara njia 8, imetuletea nini? Kuufanya mji kuonekana ni mji kweli kweli. Maeneo yote ya open space yamekuwa maeneo ya biashara yote. Lakini inaanza meza moja mpaka zinafika meza 11. Pale yuko afisa wa serikali anaitwa afisa mtendaji, yuko pale. Hatoi hatua, hachukui hatua yoyote, hamuelekezi mwananchi kwamba anachokifanya ni makosa, hamuainishii eneo mbadala lile ambao ameamua kulitumia, na tuko pale na yani hatuwezi kwenda hivi ndugu zangu. Watu wanavunja sheria mpaka wanaona uvunjaji wa sheria ni utamaduni, kwa sababu tu kuna afisa mmoja ambaye hajatimiza wajibu wake pale kwenye lile eneo. Makuburi, wananchi wameingia kwenye eneo la road reserve. Wamefika pale, wameanza meza ya kwanza, meza ya pili, meza ya tatu, mpaka pakaenea pote. Sasa matokeo yake tukasema hapa walipokaa wananchi hawa ndio wanatafuta riziki zao, lakini sasa hili eneo wanapozidi kulibana, ikitokea changamoto yote barabarani, hakuna sehemu tutafaulisha magari kuondoa jamu hapa. Tukaenda sehemu moja tukawaambia wananchi, sasa nyinyi hili eneo mnajua matumizi yake? Hapa ni road reserve, mnajua maana ya road reserve? Mkuu tueleweshe. Sasa mnaona hii barabara kubwa hii, ikitokea changamoto pale, sehemu pekee tunaweza kuitumia ili hao wenzenu wasipate shida ni magari kuhamia upande huu. Sasa nyinyi hapa mmepanga biashara, tafuteni eneo lingine lolote, tutawaacheni, lakini hapa mpaache, ili dharura yoyote ikitokea barabarani wananchi wengine wasipate nini shida. Wananchi wakatuelewa. Lakini tukawauliza, aliyekuwa anawaambia mkae hapa ni nani? Ni mjumbe wa serikali ya mtaa. Anayewaambia mkae hapa ni nani? Ni afisa mtendaji wa mtaa. Tukaelekeza wananchi waondoke. Juzi afisa mtendaji huyo huyo kaenda kuwasainisha mikataba wananchi kukaa kwenye eneo lile lile tulilolizuia. Si inaeleweka ninachokisema? Yaani tunaimba vanga, tunacheza rumba, vitu viwili tofauti. Maskini mwananchi wa kutokujua anaamua kufanya biashara sehemu. Wewe unaijua sasa, kamuelekeze, unaona hapa hapa kupigia dili. Unaenda sasa unamsainisha fomu, unamjazia mafomu, unachukua 20,000, unachukua 30,000 za kwako, sio za serikali. Wanaokalimani maelekezo yetu wanafanya kinyume cha matarajio yetu. Sasa mimi wakati nyinyi mnaendelea na taratibu zenu za halmashauri, huyo mtendaji wa ule mtaa muondosheni pale. Muondosheni na taratibu za kiutumishi zifanyike, awaeleze kwa nini anafanya mambo kinyume cha utaratibu, kinyume cha sheria, na ananufaika nini na hayo anayoyafanya. Lakini pia kamanda wa TAKUKURU, uje nikupe faili ya watu wote wale ambao wamewajazisha fomu na uchunguzi uanze mara moja kwa huyo mtendaji. Tusiwachanganye wananchi. Tusizivunje sheria kwa maslahi yetu.